Wa yote, mratibu wa semina hii, uliye mratibu mkuu siku zote sita, masaa yote ya wiki nzima, tukiwa mahali hapa, hukutuacha, ulikuwa pamoja nasi katika siku hii ya mwisho. Tunaamini na tunajua bado jioni hii utajifunua kwetu. Baba, jifunue sasa. Wanao wangependa wabarikiwe, waipokee baraka ya mwisho, na kila nguvu, pepo, majini waliokuwepo mahali hapa wamekuja kujidhihirisha kama wanuru katika ulimwengu wa roho. Malaika washuke, wakamatwe, wasikwepe ngumi za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, kila mtu akapate kufunguliwa. Mwenye shida ya ndoa apate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti. Saidia watoto wako waweze kujua namna ya kusamehe, waingie katika utekelezaji kwa utukufu wa jina lako Baba, nakurudishia sifa na utukufu. Amen. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 59. Isaya anasema, tazama mkono wa Bwana haujapunguka au haukupunguka, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote kwenye Biblia unaposikia mkono wa Bwana, maana yake nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nguvu za Mungu ndio mkono wa Bwana. Alafu anasema wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Maana yake sikio la Mungu wakati wote liko tayari kusikiliza maombi ya watoto wake wanapolia duniani. Mungu sio kiziwi. Mungu anasikia dakika ile unapowaza tu, tayari amesikia. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio maana ukitaja katika jina la Yesu, nguvu za giza zinalipuka, zinatoweka. Tulikuwa pale usiku, kuna kijana mmoja akana, tunamwombea, ananuka sigara na pombe, lakini Mungu anampenda, hatuwezi kumkataa. Mtendakazi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tukimwombea, Roho Mtakatifu akasema, muulize kama ana sigara. Umeleta? Anasema ziko huko. Katoa, kaleta, kachukua sigara moja, tukataja nguvu ya Mungu, tukaiachilia nguvu ya Mungu kwenye sigara, tukawasha. Akawasha mwenyewe, akasema vuta. Wote tunamwangalia, tutazame nguvu ya Mungu, wote tujue muujiza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anaendelea anasema inaniumiza. Tunamwona kabisa ule moshi anapoingiza ndani unamuumiza, anasema unaniumiza mpaka kwenye mapafu. Kashindwa kumaliza sigara. Ndio maana ya kusema nguvu za Mungu zipo nyingi tele, hazijawahi kufeli, hazijawahi kupungua. Mafuta ya sheli ya magari, ambapo kwenye sheli kuna kuja bajaji, pikipiki, magari makubwa, makontena, wanaleta Sema sheri haina nini jamani? Haina mafuta. Lakini huwezi ukalinganisha na nguvu za Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna store mbinguni walioweka nguvu za Mungu, anazo mwenyewe, anaziachilia mahali palipo na uhitaji wakati wowote. Haleluya! Tukasema leta bia, kaenda kanunua bia, tukaachilia nguvu za Mungu, kasema kunywa. Alinishangaza. Kumbe alikuwa yeye akishika tu chupa hivi, sekunde moja imeisha. Naona ka. Ikoje? Sio tamu. Hii inanuka kuoza bia hii. Bia ile ile. Haleluya. Wakristo tuna Mungu aliye na nguvu zaidi ya jinsi tunavyoweza kuwaza, jinsi sisi tunavyoweza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilipita maeneo fulani, kuna mtu fulani sikutaka nione. Bwana Yesu asifiwe. Sikutaka kuonana naye kwa sababu ninazozijua, lakini ilikuwa eneo lile huyu mtu akosi pale. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nilinde, sitaki nikutane na huyu mtu, maana maneno yake hayana chumvi ndani yake. Amen. Ghafla natembea, tunapishana na watu, nikakuta hapa juu kama pana mtu anapuliza, ananipulizia hapa, nasikia kabisa. Nikaangalia hivi, nikasema okay, ni Mungu anafanya, sijui kwa nini anafanya. Nikaenda sehemu nikakaa, nikachukua vitu vyangu, nikapiga shopping, nikamaliza. Nilipomaliza nimekaa, ghafla ile mtu namuona anajitokeza hapo, nimekaa, anafika karibu na mimi, hawezi kunitambua. Nimekaa chini yake, anauliza sijui watu nini nini. Roho Mtakatifu asema nyamaza, hawezi kukutambua. Ile Bwana aliweka kitu kingine, sura yangu alipokuja ikawa ya mtu mwingine. Pigia Bwana Yesu makofi. Kauliza, kaondoka. Nikabaki na mshangao Mungu, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika kwenye kikao chochote nasema Yesu, kila mtu hapa, Roho Mtakatifu aseme kusudi lako, asiwepo mtu wa kupotosha hapa, na nyamaza. Maana wapo wapotoshaji wa vikao, hata kwenye baraza, hata kwenye nini, wanataka ajenda zao zipitishwe, hata kama sio wakati wa Mungu, wanataka wasikilizwe wao na wanadamu. Kwa hiyo nawakamata katika ulimwengu wa roho, nikiwakamata nasema asiwepo wa kupindisha njia yako hapa. Nani azitumie hizo nguvu? Umewahi kuzitumia? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ndoa natumia hizo nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nilisema kwenye ndoa yangu ni fresh kabisa ndoa. Tuna miaka 40 kama na tatu kwenye ndoa, lakini bado ni fresh ile ndoa, kwa sababu tunaitumia nguvu ya Mungu. Haina expiry date, haiwezi kuchakaa, haiwezi kuchuja, haiwezi kuisha kwa jina la Yesu. Ndio maana mnakuta nikishika mic ninasema uff, maana Isaya 11 anasema naye atawaua mataifa kwa pumzi ya kinywa chake. Pumzi ya mtu mtakatifu ina upako mno. Sio swala la sauti, kemea na wewe, kemea na wewe. Tuna mbinu. Mtu anasema hapa panauma. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu ametoka Dar es Salaam, ana maumivu, ananionyesha mama, hapa panauma. Hospitali wanasema hamna, hawaoni kitu. Nimeomba, nimemaliza, nasema cheki. Bwana Yesu asifiwe.
Siku ninapoamka kwenda kuomba, ninapomwangalia anakoroma, nachukua Yesu namuweka pale, nasema Yesu, wewe ni mwanaume wa wanaume kuliko huyu. Sasa mfanye na hiki, mfanye niletee hiki kesho. Naingia magoti, atatoka anaenda kule kule. Yesu anasema we mletee hiki mke wako. Jioni anapokuja, we nimeleta hiki, nimeleta hiki. Jana nilifundisha wanandoa kwamba ninapokea, ninabusu, alafu nasema asante baba, asante baba, naweka ndani. Wamama wengine wanapokea zawadi kutoka kwa baba kama mkokoteni ya asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwetu Mbeya wanasema wanasuka nini kiri zile, unakuta mama yuko bize anasuka kiri, baba anakuja, we Mariamu mpokee baba huyu amekuja, eti kiri ya amana kuliko mwanaume. Mwanaume ni mali adimu, anatakiwa aheshimiwe kama Mungu amekupa. Usimchezee huyo mwanaume, acha ushamba bwana, usituangushe wenzio, mheshimu huyo mwanamke, acha uzembe. Mwambie jirani yako acha uzembe hapa. Fikiria, uko peke yako, una hela, una magari yako, huna mume. Kitu kidogo kitakushinda mgongoni, kuna washa, badala ya kujikuna unashinda, unatoka unakimbilia jikoni, unachukua mwiko. Si angekuwepo ungesema baba nikune kwa hapa na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wamama walafi kwenye nyumba zao, ndio maana hawezi kuona nguvu ya Mungu kutembea kwake. Akipika nyama za mchuzi, sema mchuzi. Akipika nyama za mchuzi, ule mchuzi akiunga chumvi, ananyofoa kimoja, anakunywa na supu. Asema naonja chumvi. Aha, anakuja anaweka nyanya, ananyofoa kingine tena. Ananyofoa cha pili, anasema naonja chumvi. Imekolea sasa au haijakolea? Haya, anza kupakua sasa ile mboga. Unapopakua ile mboga, ananyofoa tena kingine. Hiki anaweka mdomoni. Mezani amemwekea baba vituri vinne na yeye vinne. Sasa waanze kula. Baba anapochukua kipisi cha kwanza, yeye anachatana. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema jana kwamba kilo nilizo nazo, unene nilio nayo si kwa ajili ya kula. Mimi nishazoea, sio kula kula. Bwana Yesu asifiwe. Nishazoea, ni kilo za Yesu. Ninapofunga sana kilo zinapanda. Maana Mungu aliniambia, mwanangu, kadri unavyofunga ndio unene unaoniona huo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine akifunga anakonda kwa sababu ni mwili wa chakula. Huu sio mwili wa chakula, ni mwili wa neema ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa nani aliyekuambia kwamba wa kuonja mboga ni mwanamke tu? Baba hata yuko chumbani njaa inamuuma, huwezi ukamchukulia kituli ukamwekea na mchuzi ukamchomekea na kakiazi kidogo. Baba onja hapo hapa. Kila siku wewe mwenyewe unaonja. Ndio maana unanepeana vibaya, wanasema una pressure. Wenzio ni wanene kilo 90 na kitu za kimbilia mia, hatuna pressure kila siku. Kwa nini? Unakula mno, mlafi. Acha ulafi bwana. Ndio maana unashindwa hata kufunga. Maana ukifunga unasema unaogopa vidonda vya tumbo. Wenzio tunafunga, nguvu ya Mungu inatutetea. Vidonda vya tumbo hatuna. Tunaendelea, tunaendelea. Mwanamke asiyefunga hana nguvu ya Mungu, ni mlafi.